Mwingine tena mpenzi mtazamaji kutoka CMB Bright TV. Leo tukiwa katika kipindi chetu cha jinsi na jinsia, tukiwa na mada mpya kabisa isemayo kati ya mwanaume na mwanamke nani anastahili kupenda. Katika mada hii nitakuwa na wenzangu hapa studio, lakini pia mpenzi mtazamaji unaruhusiwa kutoa comments zako, na pia nakukumbusha usisahau kusubscribe ili uweze kupata taarifa za vipindi vyetu vitakavyokujia hapa hapa CMB Bright TV. Naomba muweze kujitambulisha kwa wapenzi watazamaji.
Official Jivan.
Yahya na Chide.
Hilda Clemens.
Tutaendelea na mada yetu na nitaanza na dada Hilda. Nafikiri umesikia mada yetu ya leo.
Ya, nimesikia na ni nzuri sana, ni tamu sana, yaani nimeipenda kiufupi. Kwenye kusema kwa masuala ya mahusiano, mtu gani ambaye anastahili kupenda? Mi kwa upande wangu naona mwanaume ndo anastahili kupenda.
Naona umeenda moja kwa moja kwenye mahusiano. Je, katika familia kati ya baba na mama nani anastahili kupenda mwenzake?
Baba.
Kwa nini?
Kwa sababu yeye ndo sosi kubwa, kwa hiyo yani mama ndio anaweza akapenda, lakini baba ndo anatakiwa azidishe zaidi upendo.
Upendo wa moyo, matendo, upendo gani unazungumzia?
Kuanzia upendo utoke moyoni na vitendo zaidi. Kwa sababu upendo kutoka moyoni na vitendo pia vinafuata. Huwezi ukampenda mtu ukiwa moyoni afu vitendo umuonyeshei. Inakuwa haileti maana.
Kaka Yahaya, naona dada Hilda anawatupia mzigo kina baba kwamba wanastahili wao kupenda. Vipo unasemaje?
Mi kwangu siwezi kukubaliana na hilo kwa sababu baba ndiyo kichwa cha familia, ndiyo aliyobeba mzigo wa jukumu la maisha yote ya familia.
Ndio.
Hiki kitu kidogo kidogo hiki kiupendo upendo kibaki kwa mwanamke, ampende mwanaume ili mwanaume apate nafasi ya kuleta maisha ndani, eh?
Kueleza nini sasa?
Unadhani mwanaume anastahili kupendwa au kupenda?
Mwanaume anastahili kupendwa. Yeye anatakiwa apendwe ili apate nguvu ya kwenda kutafuta huko mtaani alete ndani.
Sasa na nyinyi mkise
Kwa hiyo unakubali kwamba kazi ya mwanaume ni kupendwa na kazi yake sio kupenda.
Ye kupenda kwake, mapenzi yake anavyoleta maisha ndani, anaenda anatafuta huko, analeta chakula ndani.
Mpenzi mtazamaji, kaka Yahaya anatuchanganya.
Mwanamke ndo anatakiwa ampende.
Kaka Yahaya anarudia mada yetu. Kati ya mwanamke na mwanaume nani anastahili kupenda?
Mwanamke ndo anastahili kupenda.
na sio mwanaume.
Kwa nini? Kwa nini mwanamke?
Kwa sababu ampe nguvu mwanaume ya kutafuta.
Hapana, mwanaume anafaa apende mwanamke. Sisi hapa, sisi hatufai kupenda. Kwa sababu gani? Sisi tunavyoanza mahusiano tunatamani. Mi naweza kuishi na wewe sijakupenda, lakini vile unavyonitreat wewe na jinsi taratibu naanza kukupenda, naanza kukuzoea. Kwa hiyo wewe mwanaume huwezi ishi na mwanamke umpendi, lakini
Kwa hiyo
Ndio.
ngoja, mwanamke anaweza ishi na mwanaume ampendi.
unataka nikupende, nikupe hela, nikuhudumie, nikutunze.
Yes.
Ndio.
Wewe unanipa nini?
Mmetumwa duniani kufanya nini?
Unanipa nini?
Mapenzi.
G, naomba nikukatishe hapo. Sisi wanawake tuna kelele nyingi sana. Sana. Mwanaume ana majukumu mengi kwenye familia.
Kwa nini?
Naweza nikawa naunganika na kaya haya. Kwa nini? Wanawake tunahitaji vitu vingi. Unapo tena mvika mwanaume mzigo tena yeye akupende, it's too much. Yeah.
Ngoja nakuja. Kwa sababu wewe kama wewe saa hizi, wewe mwanamke unaweza ukaanzisha mahusiano, hujampenda mtu kabisa, hujampenda yani kabisa, lakini vile unavyoishi anakutreat, unampenda, unaanza kumpenda, unazama kabisa, husikii uambiwi.
Kwa hiyo wewe G unatupotosha.
Lakini ngoja, mimi
Kwa hiyo unampenda mtu kulingana na mambo anayokufanyia, sio upendo unaotoka moyoni.
Sio kama da business.
Hata hivyo unachozungumza wewe ni chanzo cha kumpenda uliyekuwa naye.
napinga.
Yaani iko ni chanzo cha kumpenda kwamba the way atakavyo kutweet, lakini mwisho wa siku utafanya nini? Utampenda. Na sisi ndio tunachotaka hicho. Yaani tunawatweet ili mtupende.
Ngoja swali nakuuliza. Wewe hapo kama unaweza kuwa na mahusiano na mwanamke umpendi?
Inategemea amekuja kujaje ama nimemuonaje onaje. Kuna wakati mwingine
Kaka Yahaya na dada G, naomba kidogo.
Ngoja wewe ngoja.
Wapenzi watazamaji, mnaweza kutuelezea ni upande upi mpaka sasa amefikia? Mko kwa dada G, dada Hilda au mko kwa mimi na Yahaya? Dada Hilda, naomba tena nikurudie wewe. Unafikiri G anaposema kwamba mwanaume akianza kukupa vitu ndio unaanza kumpenda, maana yake unapenda vitu vyake, sio unampenda yeye. Unakubaliana na mimi?
Hapana, sio kwamba mwanaume akinipa vitu ndo nimpende.
Hamna.
Ndivyo G amesema, akianza kukupa vitu anakufanya ule upendo uanze kumpenda.
Labda hilo swali ungemuuliza
Yeye
Ngoja ngoja
mwenyewe.
alichokuwa anasemea kwamba mwanaume ndo anastahili kupenda na mwanaume anaweza akaishi na mwanamke ambaye yaani mwanamke akaa hamuonyeshe upendo mwanaume, lakini inafikia muda mwanaume akiwa anaonyesha upendo kwa mtoto wa kike.
ngoja ngoja.
Mimi naweza nikaa na mtu afu nikaa simpendi lakini naishi naye. Lakini mwanaume akawa ananipenda tena ananipenda vibaya. Na katika ule upendo anaonyeshea taratibu ndakuwa nampenda. Ndio kile ambacho alichokuwa maanisha yeye.
Ngoja kwa Hilda nikuje. Wewe hapo kwenye mahusiano yako ambao uko kwenye mahusiano yako, first time kumuona huyo mwanaume ulimpenda ama ulimtamani?
She's on your side G, yuko nawe upande mmoja.
Kwa sababu gani? Ngoja nakuja. Sikiliza, unaweza ukampenda ukaingia mazima, kumbe wewe shida yake ni kukuchezea tu apite. Akishaonja anapita.
Kwa wote mnakubaliana.
Wewe umempenda.
Ndio nakubaliana naye.
Mimi nakataa.
Huwezi ukakurupuka tu kumpenda mtu.
G na Hilda mnatupotosha kwa nini? Hata katika uumbaji, wakati Mungu alianza kumuumba Adamu, Eva akaja baadaye.
Nani alikuwa na upendo?
Manake tayari Mungu alitoa mamlaka kwamba Eva alitakiwa ampende Adamu ambaye tayari alikuwa ameshamwandalia makazi, nyumba, mashamba, matunda.
Sawa sawa.
Ilikuwa ni kazi ya Eva kumpenda Adamu.
Hapa tuzungumzie Eva na Adamu, tunazungumzia mapenzi, mahusiano.
Kwani Eva na Adamu ni walikuwa akina nani?
Eva na Adamu ni mwanamke na mwanaume.
Ndiyo, wewe unajua ile tunda ni tunda gani wamekula?
Hatuzungumzie tunda, tunazungumzia upendo kati ya mwanamke na mwanaume.
Lakini anayestahili kupenda ni nani?
Mwanaume.
Sio mwanaume.
Anayestahili kupenda ni mwanamke, kaka ya haya.
Mwanaume.
Mimi niko na wewe.
Sisi tumetoka ubavu gani?
Ukinibebesha ngoja ngoja ngoja.
Kwa hiyo ina maana sisi dunia
Sisi tumetoka ubavu gani? Kwa mwanaume. Kwa hiyo kama tumetoka kwa mwanaume, mwanaume hatupendi sisi ubavu wake.
Na vile wewe ni ubavu ni nusu, inabidi upende kweli kweli, uheshimu ubavu uliokutoa wewe.
Nitapendaje wakati mtu amenitamani?
Na hata upande mwingine wa dini wanasema mwanaume anatakiwa mpende mwanamke.
Alivyonitamani hivyo.
Sio, umenielewa?
Iko kitabu gani?
Hapana, hapana.
Yaani inatakiwa iwe hivyo kwa sababu sisi,
Kama sikosei, ukizungumzia kitabu cha dini kinachozungumza wanawake wapende wanaume zenu, wanaume ishini vizuri na wake zenu.
Nakubaliana na haya.
Sijui kitabu gani kilichoandikwa kwamba wanaume ndo wanatakiwa wampende mwanamke.
Jamani, dada Hilda huo mstari ametudanganya. Na mpenzi mtazamaji, unaweza ukatafuta huo mstari pia uka comment hapo chini tuweze kuusoma.
Mimi ni washauri tu wapenzi watazamaji, achanini kutafuta mstari, mtazeeka maki hamtaupata.
Kwa kweli dada Hilda ametuchoresha hapa, kwa kweli ametuambia mstari hapo hata mimi kwenye kubalezi ya dini sijawahi kusikia.
Lakini nakuja bado kwa upande wa wanaume. Kwa sababu gani? Wanaume wengi unakuta mwanaume ana wanawake 10. Yaani unamaanisha hao 10 anawapenda kweli ama ni sio
Ndio ili ujue kwamba wanawake ndio
Hawapendi.
kwamba sisi
mnatakiwa kutupenda sisi.
Hawapendi.
Pengine kwenye 10 tunatafuta yupi ambaye yuko serious na mimi.
hatuwapendi sisi. Na sasa wale mlikuwa
Yes.
lakini hapo umependa hujapenda?
mmewatamani, lakini
Hajapenda, si kazi ya mwanaume kupenda, ni kazi yake
ngoja ngoja
Ni
Kupenda kazi ni
kupendwa.
kazi yake na
ngoja.
mwanamke.
jukumu lake kumpenda mwanamke
Mimi hii mada sikiliza niwaambie, sikilizeni niwaambie.
Hapana.
Mwanaume ngoja ngoja.
Usije ukazima maiki hapo.
Katika wanawake 10, hawa wanawake 10 atamtafuta mmoja. Huyo mmoja ndio atampenda, na
anayempenda.
Hampendi, anamtafuta aishi naye, amheshimu, ajenge familia.
akimpenda sio hivyo.
Sio mapenzi unayotaka wewe, uko tofauti sana.
Unajua kuna kupenda na kutamani. Yaani wewe sasa mwanaume amekutamani, unaweza kumuona ukasema huyu mwanaume ananipenda, kumbe amekutamani, akakupa chochote
Sababu sio kazi yetu si kupenda.
Ndio maana anakwambia sio
unachotaka. Sio
Kupenda
kazi yake.
hivyo.
sio kazi yetu.
Na tamaa ya mwanaume ndio mapenzi, nikwambie. Anaweza akatamani tu ulivyoumbika, ndio mapenzi yake, imeisha hiyo.
Lakini sikakupenda.
Sio hivyo.
Ukisubiri akupende utapoteza muda.
Hivi unajua mwanaume akikupenda anaweza kuwa na wanawake hata 30 huko, lakini wewe mwanamke wake amekupenda, akakutreat vizuri, akakujali, akakuthamini na
Ji, tofautisha treatment
Ngoja kwanza nimuulize
akakuheshimu na
na kupendwa.
kitu. Ngoja nimuulize kitu.
asikilize na asikuonyeshe chochote.
Ji, subiri kwanza.
Ngoja.
Ngoja nikuulize swali.
Mimi nabisha.
Kwani kupenda ni nini? Kupenda ni nini?
Kupenda ni kutoka kwenye moyo.
Unawezaje kuchukua mafuta na maji ukachanganya pamoja yakakaa? Ulisema anaweza akawa na wanawake 30 na kisha wewe anayekupenda kwa dhati akaendelea kukupenda naye. Maana yake kama huyu mtu ana wanawake 30 wewe wa 31, hapo neno upendo alipo, tusidanganyane.
Sikiliza nikwambie, mimi ndo nitakuwa nipo ndani ya moyo wake.
Ila kuna nini kati yake?
Wala wengine amewatamani,
Hao wengine wana kazi gani?
Naomba mtulie kidogo Munka.
anapinda, anapita hivi, amewatamani.
Naomba dada Hilda kidogo nikuulize swali.
Unasikia? Hivyo.
Nakuuliza swali kidogo. Mwanaume anapokuwa anamtaka msichana huwa anamfuatilia sana.
Ndio.
Yaani atakutumia text, uko wapi dia, umekula, sijui nini. Akishakwambia neno nakupenda, he is done. Yaani wewe ndio utaanza kumkimbiza yeye.
Lakini sikasha kuambia, lakini sikasha kutamkia kwamba nakupenda.
Kwa nini? Si kila neno nakupenda ni upendo.
Kuna kuwa na upendo ndani yake.
Kwa hiyo mnakubaliana kwamba tamaa ya mwanaume ndio mapenzi yake. Si lazima akwambie nakupenda. Maana wengine wanaweza kukwambia nakupenda na akaondoka asikufanyie yale matendo ulikuwa unafikiria.
Kuna mwingine anaweza asikutamkie neno nakupenda, lakini akishakuonesha upendo, yani sawa sawa kashakupenda sana.
Do you agree with me kwamba mwanaume anastahili kupendwa na mwanamke ndiye anastahili kupenda?
Mwanaume ndo anastahili kupenda.
Jamani wapenzi watazamaji, kigugumizi cha dada Hilda kinaonyesha wazi kwamba mwanamke ndiye anastahili kupenda.
Huyu huku ndo mwenye kihelehele huyu.
Hapana.
Huyu ndo ukweli ukweli.
No. No, mwanaume anafaa apende. Mimi natamani. Kwanza chukulie mfano mimi.
Yaani wewe ukishanionyesha upendo na mimi ndo nitakapokupenda.
Si mimi hapa. Unasikia?
Wewe nini?
Nimemtamani mtu, yes, jinsi anavyoniheshimu, ananijali, nikaanza kumpenda, nikaingia mazima. Kuingia mazima ndo sitaki kutoka. Hivyo, lakini si kumpenda,
Hapa si tunazungumzia upendo.
Ji, hapana, mimi nakataa.
nilitamani, lakini ndio maana nakwambia mwanaume
Badala ya kutamani ukafanyaje?
nikapenda, ndio maana wanawake
Iko ndo
Hiyo ndio
tuko hivyo.
tunachokitaka sisi.
kazi yako
Yaani hiyo
Ndio maana
kama mwanamke.
ndo kazi yako wewe, unatakiwa kutupenda.
sio hivyo. Ndio maana unaambia mwanamke anaweza ishi na mtu yoyote ambaye hata kama hampendi, lakini mwanaume hawezi ishi na mwanamke hampendi hata siku moja.
Ji, nikuulize swali, unaweza kuishi na nyoka
Hiyo nyumba haiwezi kuwa na amani. Unaweza, kwa nini siweze?
kwa sababu unaipenda au?
Hapana, nyoka ni kiumbe kama hujamchokoza nyoka hawezi akakuzuru. Atakapokuzuru ni ngoja.
Hivi anamjua nyoka huyo? Wewe usitudanganye wewe, usitudanganye.
Ji, hapana. Mimi sidhani kama mwanamke, hapana.
Jongo huyu.
Mwanamke hana uvumilivu wa kuishi na mwanaume ambaye hampendi. Yaani mwanamke
Anaweza. Na
Anaweza.
hapana, hapana, hapana.
Beatrice, hicho kitu unachokisema kipo.
Mimi mfano kwangu.
Unajitahidi mpaka utaenda nje. Ndio maana mnatoka nje ya mahusiano kwa sababu mnaishi na watu ambao hamuwapendi.
Na hapa amna, unaweza ukaishi na mwanamume ambaye umpendi. Si unaelewa?
Hapana, mimi nakataa, mimi nakataa.
Hicho kitu kipo.
Lazima umpende mwanaume ndipo uweze kuishi naye. Lakini mwanamke
Na naweza nikaishi na mwanaume ambaye simpendi na
Sikiliza
no,
nikamwonyesha kwamba
niwaulize swali.
hapana.
nampenda lakini sina
Hapana,
Sikiliza niwaulize swali.
mapenzi naye.
nakataa.
Hicho kitu kipo.
Niwaulize swali. Ngoja, swali.
Nauliza.
Unakuta mwanamke ana age ndogo maybe 22, lakini ana mzee ana 50 years huko. Huyo mzee amempenda, hajampenda, amefuata nini? Pesa. Na ile pesa anamvumilia na anaanza kufanya sio hivyo.
Sasa hapo unakuja kwenye upande wetu, amefata pesa.
Huyu sasa huyu anatupeleka kwenye
Sio hivyo.
Lakini
huluka huyu. Huyu anatupeleka kwenye huluka huyu.
Ngoja. Sio hulka.
mwanaume anaishi na yule huyo mtoto mwenye
Asilimia kubwa
Hapa sisi tunazungumzia
miaka 22.
wanawake.
upendo, hatuzungumzii huluka.
Hapana.
Yaani hapo utatupeleka mpaka mtaani kwa madada wanaojiuza. Ndio unakotaka kutupeleka wewe, usituharibie mada. Hapa tunazungumzia upendo wa moyoni.
In short, mwanaume anafaa apende, mwanamke atamani.
Mwanamke kazi yake nini kwenye mahusiano kama unataka mwanaume apende?
Kupendwa.
Kupendwa.
Yeye anapeleka nini kwa anayempenda?
Ji, unataka upewe gari, unataka upewe pesa
Nipendwe.
Bado upendwe?
na upendwe.
Msituletee stress.
Ndiyo.
Na kuzalia watoto, na kulisha, na kufulia, na kufulia, na kutreat kama mtoto mdogo.
Msituletee. Unazaa peke yako? Iko chakula analeta nani? Ah, wewe.
Alafu nini we? Ha, Allah,
Mimi bado niko, ni kazi ya mwanamke kupenda.
Kazi ya kwako ni kupenda. Sisi wanaume acha
Nakubaliana na kaka
Na
tutafute
Yahaya.
mwanaume pia naye anastahili kupenda.
hela huko mtaani.
Sikiliza, kule mashabiki ndio watasema kati ya mwanaume na mwanamke nani anafaa
Jamani wapenzi
Wewe unataka kuambia umbe gani?
kupenda.
watazamaji, it takes a lot to love a person.
Comments zinakuja, tutasoma.
Dada G, it takes a lot to love a person. Kwa hiyo nafikiri tungeendelea kuachia watazamaji kwenye hii mada, maana hatutaimaliza, ni mada pana sana.
Yeah.
Tunaomba muendelee kudondosha comments zenu, tutazisoma. Dada Hilda, tukielekea ukingoni mwa kipindi chetu, nataka useme ni majukumu gani anamfanya mwanamke ampende mwanaume? Anakuwa anapenda nini hasa?
Mwanamke kwa mwanaume anapenda ni cha kwanza mwanaume amke, yani amjali, amthamini na pia amuonyeshe upendo wa dhati. Ndio kile kitu ambacho mwanamke anakipenda na anakitamani kitu kiwe. Sasa ukiniambia kwamba mwanamke ndo anapenda, ila mwanaume ndo anayemuonyeshia upendo mwanamke, ila mwanaume anatakiwa ampende mwanamke, sio mwanamke amuonyeshe upendo mwanaume.
Labda nikuulize kitu kimoja Hilda.
Eh?
Mwanamke anataka aoneshwe upendo, ajaliwe, a treatment vizuri kutoka kwa mwanaume, sawa? Unahisi Mwenyezi Mungu alivyoumba moyo alitofautisha kati ya moyo wa mwanamke na mwanaume?
Dada Hilda, nitawaachia watazamaji waweze kujibu hilo swali. Mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kipindi chetu cha leo na mada yetu ilikuwa kati ya mwanamke na mwanaume nani anastahili kupenda. Katika hilo swali la mwisho kutoka kwa kaka Yahaya, tunaomba mcomment majibu yenu, lakini pia naomba uweze kusubscribe ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kupitia vipindi vyetu kutoka CMB Bright TV. Hadi wakati mwingine.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, send off, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.